Pale kwa semaji ilikuwa inatosha. Wewe unaona sehemu imechangamka hii. Unang'ang'ana bwana harusi ili iweje? Wewe vipi bwana? Harusi hizo nyumbani, nikiwa nje huku ni mwana Yanga tu. Na kama kuna mtu humu amesikia maneno yao yamemuumiza asijisikie vibaya. Nafasi bado hizo, ni juhudi zako. Mmeshangilia eh? Unaona? Bandari oye! Sasa kuna jambo la msingi niwaambie ndugu zangu. Nafahamu shughuli ya leo kama viongozi tulijikomiti vitu vikubwa viwili mpaka vitatu nafikiri. Kwanza ni uwepo wa viongozi kuanzia ngazi ya juu. Hii tumelifanya. Makamu wetu wa rais amefika hapa. Lakini la pili, tuliwaahidi kwamba makombe yangekuja hapa kwenye siku ya leo. Hili hatujalifanya. Na kwa nini? Kwa sababu makombe leo kitaifa yako mkoani Mbeya. Fikiri wote ni mashuhuda, mkiingia kwenye peji za Yanga mtaona kule makombe yako. Kwa hili mtuwie radhi. Tuliona wenzetu kule Mbeya kitaifa siku yao imeangukia na siku yetu, na wao wameunganika matawi ya mkoa wote kule, tukawapa shughuli iendelee. Kwa kuwa ni jambo la Yanga na Yanga ni moja, hii nafikiri imekwisha. Si ndio bwana? Lakini la tatu, tuliwaahidi wachezaji pia baadhi yao wangekuja kuwasalimia. Sasa jana tumecheza mechi na mwalimu leo akaandaa program ya video session kwa maana ya wachezaji kuona kile ambacho tumecheza jana. Sasa inayo ikawa ngumu kidogo kumwambia mwalimu, na mwalimu mwenyewe si mnamuona wenyewe ndugu zanguni? Si mnajionea wenyewe mwalimu mwenyewe. Jana kwa mara ya kwanza amekutana na GSM mwalimu wetu. Kwa mara ya kwanza. Nikajua tena kibinadamu mkikutana na tajiri mtu utaanza kama unajua ile angalau tajiri aone kwamba na wewe ni kamkazia. Yaani good afternoon kamaliza. Kasema huyu kocha wetu naye kumuingia kumuelezea tunataka twende Bandari na Barakonte akasalimie watu, alafu kuna program anaiacha, ikawa mtihani kidogo. Kwa sababu malengo yetu ile timu ifanye vizuri. Na tarehe 12 watu wakaenjoy Benjamin Mkapa. Mimi ni waombe la wachezaji tulivundike. Tarehe 12 inshallah twende tukawaone wote pale Benjamin Mkapa. Hapo safi eh? Hapo safi eh? Bas, mimi nashukuru sana kwa sababu tu Vice naye amenitumia message, bwana zingatia muda. Wallahi ningewasimulia kuhusu mechi ya jana, ila ndo muda tu. Sajili mpya. Mtamuona Mohamed Doumbia kwa mara ya kwanza mbele yenu akizungumza siku hiyo. Unajua nimemchagua Doumbia katika wengi ambao tumewasajili. Na ikifika tarehe 12 saa 3 kamili usiku, wanangu wa Bandari mtakumbuka maneno yangu. Kwa nini nimchagua Doumbia kumtolea mfano mje mmuone pale. Tumesajili mchezaji wa kiwango cha juu mno. Doumbia unajua ametoka straight Europe, tukamdaa katikati amekuja Tanzania. Ile test ya football ambayo mnaiona kwenye UEFA Champions League tarehe 12 mtaiona Benjamin Mkapa ikionekana. Doumbia. Kitu mwelewe, sio kuwa na mchezaji anapiga pasi. Unatakiwa upige pasi za Doumbia. Pasi ambazo zikikufikia wapinzani wanasimama kushangaa imefika afikaje? Huyo ndo Mohamed Doumbia. Mtamuona tarehe 12, nisimalize uondo.